Nimekuja kumshuhudia Mungu wa madhabahu hii alichonitendea.
Ndiyo Angel.
Nimetoka chini ya meza.
Umetoka chini ya meza.
Ndiyo.
Nini kiwa nakusumbua?
Sio kwamba nilikuwa nasumbua, nilikuwa nauza bangi, navuta bangi.
Ulikuwa unauza bangi?
Nilikuwa nauza sigara na kuvuta pia.
Unauza bangi na kuzivuta na kuvuta sigara na kuziuza.
Ndiyo. Ndiyo.
Aha.
Na kuuza pombe na kunywa pia.
Aha.
Sasa ulivyokuja mwaka jana Dodoma, nilikanyaga mafuta, nikala na keki.
Ndio.
Nilivyoondoka kwenda nyumbani nikaendelea kutumia na naendelea kufanya biashara, maana nilikuwa nafanya biashara ya grocery na grocery ilikuwa ya kwangu. Kwa hiyo nikaendelea kufanya hivyo hivyo, natumia mafuta na maji, watu wakawa wananisema sana, watu wa karibu wananiambia kwamba huyu kashachanganyikiwa sasa hivi, Mwamposa na vitu anavyofanya yeye ni vitu vili tofauti.
Aha.
Mimi nikawa tu najiungamanisha hivyo hivyo.
Unajiungamanisha ukati tamaa.
Ndio nilikuwa sikati tamaa.
Aha.
Ila nashukuru rafiki yangu mmoja alionionyesha hii madhabahu. Aliniambia yeye ametendewa, alinionyesha ushuhuda. Kwa hiyo na mimi nikaamini ipo siku nitatendewa tu.
Ndio. Nini kimetokea sasa?
Kilichotokea mwezi wa 8 ulivyotangaza kutoka chini ya meza, na mimi nilitoka, niliacha vyote.
Ndio. Uliacha vyote.
Ndio.
Bangi,
Niliacha bangi, niliacha kuvuta sigara, niliacha kunywa pombe na nikafunga leo grocery tena.
sigara. Aha.
Ninavyoongea hivi watu wa Dodoma wanajua, wananijua mimi ni nani.
Ukafunga na grocery.
Miaka 7 nimefunga mpaka sasa hivi nimeamua nije nimshuhudie Mungu wa mahali hapa.
Pigia Yesu makofi. Watu wa Dodoma wanasikia. Nani mtenda miujiza?
Right now is our time to